Kushinda sana kanisani ni kutiana umaskini. Jumatatu kanisani, sisi tuna kakolokolo gani hapo Jumatatu, mazoezi ya kwaya sijui nini na nini na nini. Jumanne fellowship, Jumatano Bible study, Alhamisi mazoezi ya kwaya, Ijumaa usafi kanisani, Jumamosi mazoezi ya kwaya tuimbe Jumapili, Jumapili ni ibada mpaka fellowship. Kila sikifika saa 8 uko mwaka mzima una masaa 4 unashinda kanisani mwaka mzima. Hapo unajua kufanya nini? Baba onekana, Mungu naomba nionekanie, Mungu naomba niwezeshe, Mungu naomba nifanikishe, yani Mungu naomba fanya hivi. Mungu anakuangalia anasema, we mwanangu wewe kafanye kazi. Hii kushinda hapa saa nyingine unapoteza muda. Nenda kafanye kazi. We unakaa hapa, nenda kapige kazi. Ondoka asubuhi, nenda kwenye vijaruba, rudi saa 12 jioni. Yani wewe ukikosa kuja kanisani siku mbili siku tatu sio kesi, hamna mtu atakaye kutenga. Yani wewe una hatimiliki ya kushinda hapa masaa 24. Wako wenye hatimiliki wale pale wachungaji, wao ndio washindage hapa masaa yote. Wao wanatakiwa kula hapa, wa madhabahuni wanakula vya madhabahuni. Wewe sio wa madhabahuni, unataka uje kula hapa. Bwana asifiwe. Alafu mkija hapa ni kuanza kutusema ambao wataja kanisani. Yaani wale hawajagi hata fellowship. Yule amechaguliwa mzee wa kanisa hajagi fellowship, hajagi seli, yani yupo yupo tu. Ndio ana hela kuliko wewe. Wewe unayekuja kanisani kila siku, Mungu unaye, hela hauna. Nini? Maarifa haiko. Ndio maana Mungu anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Shida nini? Kuna mahali tumekosea. Kuna mahali tunamtafsiri Mungu vibaya. Kila mtenda kazi anastahili ujira wake. Wewe hamna kazi unayofanya. Ukiamka asubuhi, umemaliza kufagia nyumbani kwako, umemaliza vitu vyako, yani unaangalia tu muda ufike, umeshakula ugali wako na matembele pale, huyo unakuja tu kanisani. Ukifika hapa hamna hata mnachofanya, mna nusu saa nzima ya kuchapa umbea, mumseme mchungaji na mwinjilisti, mumseme na mama fulani, yani mkimaliza mtuseme, mtusimange, mkimaliza hapo ndo mnaanza jamani, yani tu Mungu atusamee, watujua vema Bwana. Mungu anawajua nyie ni wavivu. Bwana asifiwe. Haleluya. Alafu ukikaa unasema Bwana naomba onekana. Sikiliza, ili uzao wako uweze kwenda, ziko sheria na kanuni. Sheria za utajiri hazitaki watu wavivu. Kanuni ya utajiri haitaki watu wanalalalala bila utaratibu. Kanuni inataka amka mapema, nenda kafanye kazi, ikifika jioni njoo mshukuru Mungu umeshatafuta hela. Haujatafuta hela, endelea kupambana na Mungu pale pale shambani. Geuza shambani kwako ndo madhabahu yako. Mwambie Bwana ninakuabudu wewe hapa. Jumamosi ndo njoo kwenye mazoezi. Wadaraja mwaka wa 10 sijui unaimbaga tu wimbo huu mwaka ni wa kwako. Hauwezi kuwa mwaka wa kwako umelala umekaa mahali. Lazima iko kanuni inayokutaka wewe huu mwaka wewe wa kwako. Lazima iko kanuni inayotaka wewe ufanikiwe. Lazima iko kanuni imekuzuia mahali usitoke. Watu wanaweza wakatengeneza kanuni. Nataka nikwambie jioni ya leo, kama kuna kanuni inazuia wewe usifanikiwe, anza kupambana na hiyo kanuni mapema. Anza kuichapa hiyo kanuni. Sikiliza, watoto wako wajifunze kutenda kazi kutoka kwako. Wamuone mama na baba akiamka asubuhi, wanaenda shamba, wanaenda kazini, wanarudi jioni wamechoka, lakini kuna vitu vinaonekana, kuna ada inapatikana, kuna maisha yanaenda. Hata kama maisha ni magumu, lakini wanaona unavyopambana. Bwana asifiwe. Yaani sio mtu akitaka kukutafuta anasema unamtafuta nani? Fulani. Akanisani kamwangalia. Yaani umekuwa kama vile mchungaji. Kamwangalie kanisani. Utamkuta muda huu kanisani. Yaani ndio point, yaani ndio sehemu yako ya kukukuta. Tukikuta hapo mwenyewe, umekaa umetulia, mara uje kwenye vitambaa huku mbele uanze kupukuta. Palishiweka yupo, analipwa mshahara na kanisa. Wewe hata sio palishiweka. Tunakuja tu kumsaidia. Unakuja kumsaidia besti, kafanye kazi.